Na Mheshimiwa Mawaziri, mtakapokaa, nitoe kauli ya mwisho. Mheshimiwa Rais ameelekeza tarehe 9 hakutakuwa na sherehe za kuadhimisha hiyo Disemba 9, na gharama ya fedha ambazo zilikuwa zitumike kwenye sherehe ameelekeza ziende kutengeneza miundombinu hii iliyoharibika. Kuanzia leo, sekta zinazohusika mkae mratibu fedha zile zote ambazo zilikuwa ziende kwenye sherehe, Mheshimiwa Rais ameelekeza ziende kurekebisha miundombinu iliyoharibika. Ofisi ya Waziri Mkuu, uratibu sera na Bunge pamoja na sekta zinazohusika, liratibuni hilo ili maelekezo ya Mheshimiwa Rais, fedha hizo ziende haraka zikarejeshe miundombinu, zirejeshe zahanati zinazotakiwa kuponya maisha ya Watanzania. Niwaombe vijana wenzangu, niwaombe Watanzania, niwaombe makundi mbalimbali, twendeni sote kwa kauli moja, tushauriane kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya makundi mbalimbali ya kwetu, taasisi za kidini, vyama vya siasa, twendeni sote kwa kauli moja, tukubaliane mambo kama haya yaliyotokea yasitokee tena.